Maisha.
Nyie vipi nyinyi? Eh? Wale vijana wako wapi?
Wameshindwa. Wamekimbia.
Wale vijana wamekimbia.
Nyinyi vipi nyinyi? Yaani nyinyi makamanda kabisa vijana wanakimbia. Nyinyi vipi sasa?
Yaani wameshakimbia.
Wamekimbia sijui wapi.
Sio wamepotelea wapi?
Sasa nyinyi mmeshindwa kazi, nyinyi mnaaminika na serikali. Nyinyi vipi vijana wale wadogo kabisa wanawashinda kweli?
Yaani wamekimbia bwana.
Nyinyi makamanda vipi nyinyi? Eh?
Wameshakimbia.
Nyinyi mmeshindwa kazi nyinyi. Kwani tu kwa mwenyekiti akanipe vijana wengine. Nyinyi naona mmeshindwa kazi nyinyi.
Samahani, ngoja kwanza tukawatafute.
Nyinyi mmeshindwa kazi nyinyi.
Samahani bwana.
Samahani.
Niacheni toka.
Maisha. Maisha.
Mwenyekiti.
Aha, ndio kijana.
Bado nimekuona mwenyekiti.
Kazi zimeendaje huko?
Mwenyekiti, wale vijana umenipa. Hamna lolote kabisa, hawezi chochote yani.
Kwa haja wakamata wahalifu.
Yaani wamewakuta.
Ehe.
Yaani baada ya kuwakuta, baada ya kuwakamata eti vijana wamekimbia.
Chichi. Wamefanyaje?
Wamekimbia mwenyekiti.
Asa hapo. Usubiri kwanza. Ngoja niwatafute. Sawa? Kazi itaenda tu vizuri, usijali kijana.
Vijana.
Sawa? Punguza pressure. Sawa?
Mwenyekiti, wale vijana wake ikiwezekana wafukuzwe tu, kazi hawana msaada wowote.
We tulia, we tulia, tulia.
No.
Vijana ni wengi hapa mtaani wanahitaji kazi. Ngoja, we tulia. Relax. Ngoja nikuonyeshe. We tulia. Halo. Kamanda Kayoka. Na wahitaji sasa hivi. Mpitie na mwenzako. Faster. Kijana, wanakuja sasa hivi. Sawa?
Sawa mwenyekiti, hamna shida.
We relax.
Sawa.
Tulia.
Maisha.
Mtaa yenu hii?
Odi.
Karibu.
Asante.
Pita kijana. Karibu.
Asante.
Ehe. Nipeni mrejesho wa kazi niliyowatuma.
Wale vijana wamekimbia.
Wamekimbiaje?
Yaani mwenyekiti. Basi tu tuliwaona.
Hamkuwaona? Ehe.
Sasa tunataka kuwakamata. Wakawa
Hivi kwa nini mnafanya kazi ya kizembe? Hivi hata uzembe kwenye kazi?
yaani bosi wameshakimbia.
Mnachukuliaje kazi?
Wamekimbia mwenyekiti wale vijana.
Sasa nyie kuweni makini. Muda si mrefu nabadilisha vijana sasa hivi.
Mwenyekiti.
Nikwambie mwenyekiti hapa.
Sasa mambo gani hayo sasa? Mnazidi kutuaibisha.
Tusamee.
Itaonekana kwamba sisi viongozi ni wazembe.
Tusamee mwenyekiti.
Sasa mmeondoka na mtu mmewakamata alafu wanaponyoka, wanaponyokaje? Ina maana nyie hata mnaweza mkapigwa mkafa nyie nikapata hasara nyie.
Yaani wale vijana.
Namna gani hiyo sasa?
Hamna mwenyekiti.
Sijapenda.
Tusamee, tusamee mwenyekiti.
Sasa nitapanga ratiba, mtaenda kuwakamata tena wa vijana. Ole wenu. Msifanye tena uzembe. Sawa?
Tusamee mwenyekiti, tusamee mwenyekiti.
Sawa?
Ndio.
Kijana, tutapanga ratiba.
Naam.
Ngoja kwanza vijana wawe kama vile wamesahau. Sawa? Alafu utaenda nao tena, utaenda kuwakamata, au sio?
Sawa mwenyekiti.
Sawa. Endelea na majukumu mengine.
Sawa.
Sawa.
Shoga yangu, kuna muda nilikuja hapa kusalimia,
Be.
Odi.
nikakuta haupo, sijui ulikuwa wapi.
Kweli shoga yangu.
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante sana. Habari za services?
Salama tu.
Salama sasa hivi.
Ah, kwema kabisa nesi, naomba unisaidie dawa.
Kwani kuna shida gani?
Ah, naomba unisaidie dawa, nitakueleza nesi.
Mbona usiku sana?
Amna nesi, naomba tu unisaidie dawa nesi.
Shoga yangu, hisi hapa sio ngeni kwangu.
Kwa nini?
Huyu kijana nishamuona sehemu. Nahisi ni hapa hapa.
Huyu kijana alikuja kipindi anauza simu.
Anavyosema umsaidie dawa, atakuwa hajakamatwa huyu, hajapigwa. Mwenzako yuko wapi?
Ah, mwenzangu hayupo.
Mbona usiku sana kulikoni?
Shoga yangu, au ile simu?
Simu. Ah, nesi, takuja baadaye.
Mbona mapema sana?
Amna nesi, takuja baadaye.
Subiria huduma.
Hapana nesi, takuja baadaye.
Sawa.
Shoga yangu, huyu kijana watakuwa ndo walimpola Pitson simu.
Ndo hawa hawa. Walikuwa wawili na mwenzake.
Maana kawahi kuondoka nilivyosema tu simu.
Maisha. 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 Maisha.
Toa mapema.
Tulia. Oh, mwanangu shika simu. Tulia, tulia.
Tulia. Kaza, kaza, kaza.
Tulia.
Tulia.
Haya, nenda.
Ah.
Maisha ya kitaa ni magumu sana maisha.
Vipi dada, shida nini? Shida nini? Wewe. Kibaka. Ujue nini? Tulia basi, sorry, sorry. Usilie sasa, usilie basi, tulia, usilie. Sikia, sikia, sikiliza. Au vibaka hapa mtaani, sikia basi, sikia, tulia, usilie sasa, usilie, usilie, tulia. Ujue nini dadangu? Vibaka wa mtaani kwetu hapo wamekuwa wasumbufu sana, wanasumbua watu wengi dadangu. Tulia basi, nisikilize basi. Usilie sawa, mkoba tutaupata, tutaupata, usi mkoba dadangu. Usilie basi. Twende kwa mwenyekiti hapo, alafu tutajua cha kufanya. Twende basi kwa mwenyekiti.
Maisha ya kitaa, watu wanaporwa simu yeye. Maisha ya kitaa, watu wanapelekwa gerezani. Maisha ya kitaa, maisha, maisha.
Nyamaza, usiwaze, kwa mwenyekiti tumefika. Hata usiwaze. Wa mwenyekiti vipi bro? Kwema lakini?
Kwema, habari yako?
Safi, uko poa?
Asante, karibu.
Asante, mambo mengine? Na shida bwana.
Ndio.
Niko na binti huyu hapa amepora simu hapo na mkoba mwangu. Kwa hiyo sijajua sasa wewe kama mwenyekiti unatusaidieje?
Pole dada. Pole. Pole, usijali, usijali, sawa? Simu yako utaipata.
Lakini ujue nini mwenyekiti? Yaani hapa mtaani kwetu hapa. Yaani kumekuwa na shida kubwa sana kwa hawa vibaka wadogo wadogo.
Hata jana wameleta hiyo kesi ya wizi, lakini usijali, sawa?
Usijali.
Usijali. Yaani muwe na amani kabisa.
Ujue nini?
Kuna makamanda nimeshawatafuta kwa ajili ya hiyo operation. Sawa?
Sikiliza nikwambie.
Ndio.
Wewe ni mwenyekiti wetu, sisi tunakuamini.
Ndio.
Unatakiwa yani ufanye kazi kama mwenyekiti kweli. Kesi kama hizo zisave zikae sawa.
Sawa, sawa. Nitatekeleza.
Najua na hisi hilo umenielewa.
Nitatekeleza. Muwe na amani.
Kwa nakuomba fanya hima bwana.
Pole pole pole, sawa? Uwe na amani. Simu yako utaipata na vitu vyako vyote utavipata. Sawa? Sawa. Usijali. Kufika kesho utakuwa umeshapata. Sawa?
Poa poa bwana mwenyekiti.
Asante kijana.
Nikutakie majukumu mema bwana.
Asante sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Poa poa.
Karibu.
Asante.
Asante. Sema ajabu kabisa. Hadi jana wameleta kesi. Kazi nyingine hizi. Hapana.
Maisha, maisha, maisha. Maisha, maisha, maisha. Maisha, maisha, maisha.
Habari?
Safi, habari ya uzima.
Nzuri, kwema?
Kwema.
Niambieni lakini.
Safi kabisa.
Mko poa kabisa?
Tuko poa.
Asante sana. Sasa nesi. Nauza mkoba. Angalie vizuri.
Tunauza huo mkoba.
Bei gani?
30,000.
30,000.
Hii 30 na
Mbona bei sana?
Sio bei, tunaweza tukakupunguzia. Hata simu nayo tunaiuza hii.
30 inatosha hiyo.
Bei gani simu?
Simu tunaiuza 25,000.
Hizo ndio punguzo tu.
Chap chap basi nesi.
Chap, yani hapo tunawahi muda.
Tunawahi
Alafu ni mzuri. Ni mzuri huu mkoba bwana.
Mkoba ni mzuri.
Sema una bei.
Huu mkoba ni mzuri kabisa.
Nesi, una shilingi ngapi hapo? Chap chap tunawahi.
Huu mkoba ni tulinunua 1,000.
Mimi nina 1,000.
1,000 hiyo. Ndogo kabisa hiyo.
Sawa nangu 1,000 ndo
Sasa 1,000.
Sawa, kwenye kwenye Hapa.
Ninayo kesh 1,000 hii hapa.
Labda
Ongeza hata jero tu inatosha kabisa.
ongeze hata jero.
Niongeze jelo.
Ongezeni jero hapo ndio inatosha kabisa.
Nikuongezee jelo alafu utanipa baadaye.
Wewe mwazima tu.
Hii hapa.
Kwa inatosha kabisa.
Sister, asante sana.
Na kuhusu simu.
Sister, kuhusu simu. Tutakuletea tu simu.
Tutajua sister.
Mbona hatari?
Mbona hapo busy sana?
Maisha ya kitaa ni magumu sana maisha.
Wewe mwanangu. Hey,
Tunauza na kideni mwanangu.
Hapa wanangu tutasibo.
Hapo sawa. Tumepata na jelo mwanangu. Tunasherehekea jelo.